Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Tamasha la Kizimkazi oye! Wajasiriamali oye! Wavuvi oye! Wakulima oye! Wasanii oye! Wa utalii oye! Wafugaji je? Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Utumishi na Utawala Bora, ambaye pia ni mwakilishi wa jimbo hili la Makunduchi, pamoja na mawaziri na manaibu mawaziri wote mliopo, Profesa ambaye ni mkuu wetu wa Chuo Kikuu cha Iringa, ambaye pia ni msimamizi wetu mkuu wa mafunzo haya, mwakilishi wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, ndugu wakufunzi, waheshimiwa wakuu wa wilaya, mama yetu Mama Asha Shamsi, mke wa waziri kiongozi mstaafu, ndugu wajasiriamali kwa ujumla wake wote, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu hapa Mwehe katika eneo la Makunduchi, wilaya ya Kusini Unguja, katika shughuli yetu hii fupi ya kukabidhi vyeti wajasiriamali mbalimbali ambao wametokana na matunda ya uwepo wa tamasha lako hili kubwa la Kizimkazi. Nimepewa kazi ya kufanya utambulisho, nikianza na meza kuu na tukiacha na wewe mwenyewe, maana wote tunakujua. Kulia kwake ni makamu mkuu wa chuo cha Iringa. Naomba anyanyue mkono tu kuonekana. Kulia kwake zaidi ni mwenyekiti wa tamasha la Kizimkazi, Maalim Mahfudh. Sasa huyu ndo katukusanya sote leo hapa. Na mwisho kushoto ya Mheshimiwa Rais ni Mheshimiwa Haruna Ali Suleiman. Naomba nitambue mawaziri na manaibu waziri mliopo wote, tusimame kwa kunyanyua mikono. Waziri wa Elimu, naibu waziri wa Muungano na Mazingira, naibu waziri wa Ardhi. Tutambue uwepo wa mkuu wa wilaya hii ya Kusini Unguja, Mheshimiwa Galos Kase Nyimbo. Naomba nitambue uwepo wa wakufunzi kwa kozi zote pamoja na wadhamini wa kila kozi, maana tuko wengi, karibu sita. Naomba tunyanyue mikono tusimame mahali tulipo. Najua kuna asasi, kuna wengi wengine tulishawatembelea pale. Kwa hiyo hawa ni wakufunzi na wadhamini wa mafunzo haya. Naomba nitambue kozi ya wavuvi, maana ndiyo core function yetu. Wavuvi wote wasimame mahali walipo, wale ndo waliofunzwa uvuvi. Haya, tukae. Naomba wakulima wote waliofunzwa ukulima, hao ndio wakulima wetu wote. Naomba wafugaji wasimame, wafugaji wote. Naomba wajasiriamali wasimame. Naomba wa utalii wasimame. Haya, naomba tumalizie kwa wasanii wasimame, maana hawa mara hufanya usanii. Wasanii oye! Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, hiyo ndiyo hadhira iliyoko mbele yako ambayo imejumuisha wafadhili wa mafunzo haya, lakini vile vile kuna wawezeshaji wa mafunzo haya pamoja na wanafunzi wenyewe pamoja na viongozi wa serikali. Kipekee Mheshimiwa, kama ulivyoeleza, naomba nitambue uwepo wa kamati iliyotoka ofisini kwako na iliyosababisha haya mambo yote yaende vizuri, ikiongozwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa Haji Omar Kheir, ipo nyuma yako hapo.
Mheshimiwa, na wengine wako kuna akina Dr. Felista kule na engineer au mzee wa majengo. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya utambulisho huo, naomba niseme tu kwa niaba ya wote hawa tunakushukuru sana, na kwa kweli uliotutendea ni mema na makubwa sana, na haya sisi kwetu tunachukua kama ni mbegu ambayo tunapaswa sasa kuipanda, tuilee na hatimaye iweze kuzalisha wengi wa aina hii katika mkoa wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, umetufunza jambo kubwa kwenye jambo hili, lakini tukuahidi tu kwamba na sisi tutaendelea kuhakikisha kwamba kwanza tunalibaki hili liweze kuendelea zaidi, lakini pili na yale yaliyopo mengine nayo tunaweza kuyashajisha yafuate mfano huu. Baada ya kusema hayo, kwa heshima na taadhima, ninashukuru sana. Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana